Omani imeendelea kuonyesha ubabe wake katika mchezo wa beach soccer baada ya kuichapa Egypt maarufu kama Misri kwa mabao 4-1 katika mchezo wa kirafiki ambao umechezwa leo hapa mjini Muscat. Hii ni michuano maalum kwa ajili ya timu ambazo zitashiriki kombe la dunia mwezi ujao katika nchi ya UAE katika jiji la Dubai. Na mechi hiyo imechezwa hapa ikiwa na upinzani mkubwa kwa sababu mara zote Misri wanapokutana na Oman wamekuwa wanashindana au ushindani unakuwa ni mkubwa sana kutokana na timu hizo mara kadhaa zimekuwa zikikutana kwenye michuano mbalimbali ya nchi za Kiarabu. Katika kombe la dunia hii ni mara ya kwanza kwa Egypt kufuzu, lakini kwa Omani ni zaidi ya mara 4 wamekuwa wakifika katika hatua hiyo. Mechi hiyo ilianza kwa Omani kupata bao la mapema, lakini hata hivyo Egypt walifanikiwa kusawazisha na kuongeza mabao mengine matatu, hivyo kuibuka na ushindi huo. Omani inafundishwa na kocha Talib Hilali, mmoja wa wachezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Pia amewahi kuinoa Simba na kufanikiwa kuipa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akisaidiana na Yusuf Abey ambaye ni kocha wa zamani wa timu ya Pamba ya Mwanza. Kwa hiyo mechi hiyo imeisha ikiwa Omani wameibuka na ushindi huo mnono wa mabao 4-1 na wakiwa wamewagaragaza Egypt, na michuano hiyo inaendelea mpaka tarehe 6 ya mwezi huu kwa kushirikisha timu nyingine za Ureno, Italia pamoja na Saudi Arabia ambazo zilikuwa zikichuana kwa zamu ili kujipa nafasi ya kujifua kabla ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Saleh Ali nikiwa hapa jijini Muscat, naendelea kufuatilia michuano hiyo huku nikipata kozi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo huo.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe. Aya, karibuni ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo ya kuhamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.